Na mimi nataka niwaulize, mimi ninakaa mtu ya kutishwa kweli? Ati wanifanyie maandamano? Ah, watu hawajui maneno.
What I'm saying here is this, very categorically, that our sacking is not a surprise.
We have absolutely no apologies to make.
Tangazie nikiwa hapa, mimi nilipiga yes.
Kesho tutaulizwa maswali na hao wananchi. Mlipata serikali, mlifanya nini?
Si wapeleke maneno bunge.
Mr. Speaker, sir, I'm here to address you. You must go. Ruto must go.
Ama ni aje? Hawa jamaa wanipatie nafasi, wawache kimbelembele.
Kwa kimataifa, finance bill ikishindwa
Iko haja ya maandamano?
ama ikiangusha,
Mimi nataka niulize nyinyi, si nyinyi ndio mlipiga kura?
the net effect, kusema ukweli, ni kwamba serikali
Our being fired from the positions that we occupied
imeng'olewa mamlakani.
did not come to us as any surprise,
It is equal to a vote of no confidence in a government.
because it has been very long in coming. Iko haja ya kuharibu mali ya mwananchi?
Sasa tunarudi kwa raia wenye tuliomba hawa kura, tunaanza kuja tena kuwalilia. Huyu anafanya hii.
Na nimewaambia kama wanataka maneno, si tumesema waende waongee kule bunge.
Kwa hapa na hatuendi. Kwa hapa tunalala huku na hatuendi. We don't fear you guys.
Mkachagua MCA, mlipiga MCA hamkupiga? Ya mbunge mlipiga hamkupiga?
You hypocrites. We don't fear you.
Ya senator mlipiga hamkupiga? Ya governor mlipiga hamkupiga?
Mr. Speaker, we don't fear you. Tuko ndani. We stormed inside.
Ya rais mlipiga kura hamkupiga?
Sisi ni nani?
Yule anafanya ile. Wananitetea sijui nini. My friends, msinitetee
Mlipiga kura ya rais mkaamua. Sasa mbona wanalalamika ya rais?
kwa sababu mimi mwenyewe kama wanataka nikuwe criminal, mimi ni criminal.
Hawalalamiki ya MCA, hawalalamiki ya mjumbe.
Kama wanataka tukue wangwana, tukue wangwana.
We've had very serious disagreements
Hata kama ni kunoma watu wako kwa dimanga, mtupatie time. Tutadili na hiyo maneno. Si mlitupatia kazi? Eh? Odo. Mlitupatia kazi.
Lakini maneno ya kutisha watu ati sijui usifanye nini, usisimame hapo, sijui usiseme nini. Hiyo maneno ni, na by the way, wakati tunaombanga kura tunatembeanga wote pamoja.
in principle.
Sisi tunatembeanga pamoja sisi wote tunashikana sisi MCAs na kila mtu tunaomba kura kabisa. Halafu tukifika mnaanza kudivide watu ati huyu sijui ni nani, sijui ile ni nini.
And it is, of course, the irreconcilable differences that have brought the situation that exists at the moment.
Sitawashikilia. Lakini hiyo ya kupiga watu nyongolo na nini? Na mangeta.
Were accused of rewarding sycophancy, hero worship, and mediocrity.
Na niliongoza wabunge 204 wa Kenya kupiga yes. Sababu hii finance bill, nimesikia wale wa Gen Z pia wakiuliza hii finance bill imeletwa na Ruto.
Unfortunately, that is the pit
Na mkishikwa msinipigie. Juu itakuwa ni noma. Sawa sawa. Mwache kuniangusha.
Sio Ruto ameleta finance bill, imekuwa tangu. Ile kitu imebadilika Kenya ni mjadala umebadilika.
for the positions we took, and for whatever the consequences that have come, we will take these consequences in its stride with our heads high up, knowing very well that we lived by the principles that we believed in.
In fact, we have been asking why he took it very long. But I'm saying it that today is a history in this nation that at any given time in this country, will a prime minister or a president have the opportunity to use cabinet positions, cabinet reshuffles for rewarding sycophancy, for rewarding political patronage, for allowing people to join his cult.
Wale wengi unaona wakiandamana Nairobi wameshika simu ya iPhone, wanajiita Gen Z. Wanafika kwa maandamano na Uber. Wanatoka maandamano wanaingia KFC kukula kuku na minofu.
And I would like to say that we would like to move on. We need to serve Kenya. Kenya is bigger than all of us. And really, the horse trading and arm twisting is not welcome. It is not useful at all. I would like to say that I have not, I have done my work. I have no regrets and I have no apologies.
Ama hamkuwaona? Mliwaona? Maji ni ile ya chuma, ya chupa. Hao hawajui kukosa stima ni kitu gani. Hawajui mtu wako Eldama Ravine 35% peke yao ndio wako na nguvu ya stima ama umeme kwa manyumba zao.
I like to say that we will continue to serve this country. UDM is a political party in parliament. And now what happened yesterday really kind of is threatening to sever.
Wale wako na umeme Nairobi 100%. Tumeweka milioni 50 in every constituency, na hapa Baringo County another 1 billion shillings ya kuhakikisha 100% connectivity ya stima Baringo County imefika.
I have not spoken before, not because I don't know how to speak, but because of collective responsibility. I have worked, I know I've done my work. In the 11 months that I have been a double, double minister, I know I have done my work diligently for the benefit of Kenyans.
Lakini mtu wako na stima Nairobi hawezi elewa shida ya mtu wa Baringo. Ataelewa kweli? Sasa jameni, watu wa Eldama Ravine, hiyo ndio mambo naambiwa niongozo wa Kenya tuseme no, ili mkulima wa ngano, mkulima wa mahindi, wa maharagwe, wa kahawa apate mbolea ya bei ya chini. Tumeweka hiyo bilioni 10 ya subsidized fertilizer, ndio wale wanao wanatuambia tukatae. Badala ya kuweka kodi ya magari, tukaweka pesa ya kumaliza barabara hizo. Umesikia Kiboreka akiwaambia kama hiyo amesema ya kutoka Poror, Timboroa, Poror inapitia Sirwa mpaka Ochi, si ndio?